Yes, mtazamaji wa Jicho la Uswazi, kama ambavyo tulipiga story na Mai Zumo, tukawaambia bwana Mani inabidi pia tupige story na ANKO Zumo ambaye pia ni baba mzazi wa Mai Zumo. Tupo pia na ANKO Zumo, tuanze tukapiga story mbili tatu tuweze kufahamu kile ambacho kinahusu sanaa ya Tanzania, kinahusu sanaa ya Mai Zumo, kinahusu sanaa ya ANKO Zumo, pamoja na mama. ANKO Zumo, uko poa ndugu yangu?
Aisee, poa, mambo vipi?
Mungu anajalia.
Ah, shwari kabisa, tunashukuru.
Tumetoka kwenye uchaguzi mkuu bwana wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. John Pombe Magufuli anakwenda kutuongoza tena kwa miaka 5. Neno kwake kwa kabla ya stori nyingi.
Mimi nimpongeze Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kushinda. Nilikuwa na uhakika huo. Isipokuwa nilikuwa sina uhakika sana kwa upande wa wabunge. Kiukweli kwamba sisi tuna imani sana na rais wetu, lakini bado tuna shaka shaka kidogo na wabunge baadhi, sio wote. Kwa hiyo ni kwamba maadamu tumewachagua na wamepita, basi wajitahidi, isiwe kwamba walikuwa wanatugharibu bure ili wafanye mambo yao. Tunataka wafanye vile ambavyo sisi wametuambia, kama ambavyo walikuwa rais jinsi alivyokuwa ametuambiaga atafanya na akafanya, tukakubali tukamchagua. Kwa hiyo wabunge wapya, jamani, jamani, pigeni kazi, msilale bungeni mkaanza kusinzia. Naona sasa hivi kidogo bungeni changamoto zile za vyama pinzani hazipo, basi isiwe basi tena ndo katumia nafasi ya kutulia tu kwa kuna nini. Siku hizi wananchi sisi hapana, sisi tunaangalia mtu ambaye anatutendea haki tunamchagua, tukiona mtu anatuzingua tunamwaga safari nyingine, au sio? Ehe. Kwa hiyo msione kwamba tumewapa tena hapo tena mfanya mambo taka nyinyi hapa.
Kona ndo basi.
Shirikianeni na Rais John Pombe Magufuli. Kikweli alipata kazi kubwa sana kutokana na upinzani vile hiki ukapinga, lakini kwa sasa hivi itakuwa rahisi katika kujenga nchi. Sasa hivi naamini kwamba Tanzania itajengeka kuliko hata miaka 5 iliyopita.
Anko bwana, 2019, 2020, mimi naweza nikasema kwa maono yangu umekuwa na safari nzuri kabisa wewe na familia yako kwenye upande wa sanaa yenu ya uigizaji. Kwanza hongera kwa hicho.
Asante sana, nashukuru Mungu na kipindi hiko cha utawala wa Mzee Magufuli, kwa hiyo hata yeye namshukuru. Sijapata vikwazo vikwazo. Unajua ukiwa unapata vikwazo vikwazo nafikiri nchi inaongozwa na nani? Fulani. Ah bwana fulani bwana mimi hata inaendelea vizuri. Lakini nimeanza sanaa 2017, Magufuli yupo, au sio? Mpaka 18 mpaka 19 mpaka 20 yake. Kwa hiyo tunashukuru sana na kweli bado tupo juu.
Sawa, kwenye safari yako ulipotoka mpaka sasa hivi binafsi, unaonaje? Kwa sisi wa nje tunaona, kwa sababu kazi tunaziona, tunaona anko ana move, anasogea, dogo Mai anasogea, lakini wote kwa pamoja mnakwenda. Lakini pengine wewe mwenyewe kuna sehemu ambayo unaiona pengine sisi hatujui. Ni kitu gani ambacho unakiona kutoka kwenye safari yako mpaka sasa hivi?
Mimi ninachokiona katika safari ya sanaa ni kwamba kwanza sanaa inabidi ufanye jitihada msanii usidorole, yani msanii uzidi kuonekana pale katika game, lakini ukiri kabisa kwamba kazi ya sanaa ni kama kazi ya madini. Yani kwamba utachimba chimba lakini ipo siku utapata jiwe utatoka. Unaona, utachimba chimba, yani maana yake ninavyofananisha na madini, maana yake ni kwamba sanaa unaigiza igiza, umeelewa eh? Lakini ipo siku unaweza kupata shavu, au sio? La tangazo zuri ukafanya, baadaye ukatulia tulia, baadaye ukasikia ukapata issue nyingine kama tamthilia nini, ukakaa ukatulia. Sasa kipindi kile cha kutulia na kusubiri mambo makubwa ndio kipindi cha kufanya kazi za hapa na pale kwenye Instagram nini nini, ili mradi tu ufike mbali. Ehe, lakini usitegemee sanaa peke yake. Kwa hapa Bongo ukitegemea sanaa peke yake utajiingiza katika mambo ambayo hayafai. Unaona? Bongo inabidi sanaa na uendelee na kazi zingine. Ehe, na ikiwezekana wakati mwingine hata kama sanaa kidorola, pesa ya kazi nyingine uibebe sanaa yako. Ndio kama tunavyofanya sisi. Habiba yeye ni mfanya biashara, anauza vitu vyake. Biashara inaweza kayumba ikasaidiwa na sanaa ama ikasaidiwa na pesa yangu mimi ya magari. Naona mimi garage napiga na shughuli za magari zote kwa ujumla nazifanya. Kwa hiyo sanaa ikidorola natumia pesa ya huku kuibeba sanaa yangu, lakini hata huku nako kukidorola nachukua pesa sanaa kuibeba huku. Lakini ikiwa sehemu moja tu, hapana, tutafulia.
Tutakuja kuitwaga wasanii njaa.
Tutaitwa wasanii njaa.
Majina kubwa halafu
Jina kubwa afu na kitu mambo mengine utakuwa unaona aibu kuyafanya. Kwa hiyo inabidi usipoe, yani mjini hapa, yani upambane, hamna kulala mchana wako usiku wako.
unakola.
Sawa anko, nataka nifahamu bwana, kwa mara ya kwanza wakati mlifikiria au mliona kwamba Mai anaweza akaingia kwenye huu upande wa kuigiza, ilikuwa yani ni kitu gani kwa mara ya kwanza ulikiona na ukahisi kwamba mapema sana Mai pia anaweza akafanya upande huo?
Kilichofanya mpaka Mai tujue kwamba anaweza, sisi tulijua anajua aweza kuongea mapema, aliongea tu mapema sana. Kwa hiyo sisi tukawa tukamjaribisha tu kumuigizisha, tukamwona anaweza. Tulivyoona anaweza, basi tukawa tunampa idea mbalimbali. Hapo ndo tulipoanza, lakini kilichotushawishi yeye kuongea ongea mapema. Sema hiki anasema, sema hiki anasema. Ndo tukainuka naye juu kwa juu.
Ukutani na changamoto labda kwamba Mai umemchanganya na vitu mapema ambavyo pengine kama mtoto hatakiwi awe navyo mapema?
Changamoto hizo nimekutana nazo nyingi sana, nyingi sana sana sana, kwamba mtoto unamfanyisha hivi nini nini nini. Lakini zote sikuzijali, nikaja kuzijali zile ambazo walizosema kwanza bodi ya filamu kwamba muigize kitotototo. Yaani unajua tena mtoto anaweza mtoto akakimbia na nyinyi mkakimbia kwa sababu kuna hatari, kumbe mwenzenu alikuwa anacheza kombolela. Vitu kama hivyo yani vya kitotototo, isiyo kwamba labda mambo ya kiukubwa ukubwa, mambo ya ndoa ndoa, michepuko nini yasihusiane, mambo ya kulewa na nini. Hivyo ndo ambavyo nilivyovishikilia. Lakini makelele makelele mengine hayo watu hayo kawaida. Sasa tena Insta mzee, wazazi wao wanaojua kulea wao, sisi tunaangalia tu.
Unaangalia
Kwa sababu ukiangalia kama mimi Mai mtoto wa tatu, unaona kwa hiyo kunifundisha kumlea Mai na kati mimi kuna midume mikubwa ya maana nimeaso nayo, unajua kuniambia Mai. Kwa hiyo tunaacha tu azungumze, lakini serikali hasa inatuelekeza jinsi ya kuagizisha watoto ambapo ndo tunafahamu, na ndio maana wakati mwingine inakuwa ngumu hata kumchukua mtoto wa mtu, kwa sababu zile njia ambazo unapitia ndio kwanza uvumilivu mwingi uwe mwingi. Wakati mwingine kwanza tulianza kufanya kazi tu hivi hivi, pesa kulikuwa bado hamna, hatujajulikana, lakini kazi ambazo tumefanya wakati hatujapata pesa ni nyingi kuliko ambazo tulizofanya baada ya kupata pesa. Kwa hiyo zile nyingi mtu anaweza kwamba mtoto kafanyishwa kazi nini. Sasa kama mtoto wa jirani mwenyewe kishamchukua mwanae, lakini sisi wenyewe nyumbani tunajua tuna feli wapi, tunakwama wapi, tunaibuka wapi.
changamoto ya sanaa nzima ya comedy na uigizaji kwa ujumla ni ipi ambayo kwa Anko Zumo anaiona kwa sasa hivi?
Changamoto iliyokuwepo sasa hivi ni kwamba unajua msanii anapofanya kazi yake anataka aonekane. Unaona kazi yake ionekane anapofanya. Lakini sasa hivi kidogo imekuwa kinyume. Watu wengi sana ambao wanaonekana, wale watu ambao wanafanya mambo ya ajabu. Unaona mtu kafumaniwa ndo anaonekana sana. Mtu labda kajiweka singizia kafa, unaona ndo anaonekana sana. Umeona? Sasa kwa hiyo sasa inapelekea kwamba ina maana huwezi kutoka mpaka ufanye jambo la ajabu. Lakini sasa mtu kutokana na malezi ambayo ulikuwa nayo unaangalia mipaka. Ikiwa kwamba siwezi nikatoka mpaka nifumaniwe, anasema basi kama ndivyo sana ngoja tu niachane nayo, au sio? Ikiwa kwamba siwezi kutoka mpaka yani ni labda nimpige mke wangu, labda nimdhalilishe. Unaona hapo, unaona hapo tena sanaa bado. Kwa hiyo ni kwamba nyinyi hapo, nyinyi waandishi wa habari nyinyi, angalieni sana vitu ambavyo mtu anavyofanya kwa kutumia akili katika tunzi zake na mambo yake, muwafuate. Kwa sababu nyinyi msipotufuata sisi na kutuhoji kama hivi na kuchukua kazi zetu kuzipeleka duniani, sisi hatutoki. Japokuwa ndio zile kazi ambazo za umbea umbea ndio zinawapeni kula, lakini muangalie na sisi basi, japo mtugawie mpaka kwa wiki, waambie mwape siku 2, sisi mtupe siku 5, kwa sababu sisi tunafanya vitu vya maana.
Sawa ndugu yangu Anko Zumo, nataka kufahamu kuna msanii wa comedy yoyote ambaye inawezekana yuko kitambo au yuko sasa hivi, lakini Anko Zumo anamtazama na hajawahi kufanya naye kazi, ni mmoja kati ya mtu ambaye anaona kabisa siku moja itokea mkafanya kitu, unaamini kitakuwa ni kitu kikubwa sana?
Kwa bahati nzuri mimi bwana, staili yangu ya comedy ni staili ambayo naweza nikafanya hata msanii wa kawaida yani, unaona yule ambaye anafanya serious. Kwa hiyo mimi huwaga nawatamani hata wale ambao hawafanyi comedy, najua akija tutafanya fanya tu comedy, unaona Natamani wengi sana akina Bichao, unaona bwana? Bwana nawatamani hata Wolper naye namtamani kwenye comedy pale pale, unaona Wakati mwingine inaweza kama tunamuogopa mtu, lakini unaweza kumwendea kukuta tofauti inavyokuwa. Nahisi kwamba kwa vile Wolper anacheza sana serious labda hawezi kujichetua, lakini si haitakiwi hivyo. Unatakiwa umwendee umuulize bwana, upo tayari kufanya kitu fulani. Wapo wengine nishauliza uliza wamekubali kubali. Unaona tumekubaliana vizuri, kwa hiyo tu natengeneza tu story zao, nitafanya nao. Kila msanii nitafanya naye comedy, yani hata kama si wa comedy mimi nitafanya naye tu.
Hivyo.
Sawa, ANKO Zumo, nataka kufahamu wakati umeanza kuwa kwenye mahusiano na mke wako Habiba, ni wakati ambao wote mlijuana kabisa kwamba tuna kipaji fulani kimo ndani yetu, au ilikuja kufahamika tu baadaye?
Ilikuja kufahamika baadaye. Hata mimi kipindi hicho kabla sijamuoa, kwa sababu nilianza kumuona kabla bado hata sija na mpango naye kumuoa shuleni. Kwa hiyo yeye alikuwa anaigiza kule. Lakini sikufikiria chochote kama nitakuwa naye, kama tutaigiza nini. Ila tulipo kila mmoja kavutiwa na mwenzie. Kwa mfano mimi kavutiwa na mimi kutokana na tu labda uchangamfu wangu na jinsi nikizungumza anacheka, lakini hatujajua kama tutafika hiyo hatua. Mimi kwake labda matani yake na nini na masiara hapa na pale, lakini tulikuwa hatujajua kabisa kama tutafanya vitu kama hivi. Lakini tulikuwa nyumba tulizokuwa tunapanga, wale majirani wanatuambia, aise nyinyi tunafurahi sana tukiwaona. Huwaga mna vituko vituko sana, sababu tuwashe redio tunacheza tu nje pale. Yaani majirani wapo wapo, sisi tunacheza tuna au sio, inatokea nje mambo ya wazi wazi. Yaani magomvi yale labda ya wivu wivu nje tu tunafanya, naweza maji yanatoka, mimi nikachukua ndoo na yeye akachukua ndoo bombani. Tukachota wote, mimi nikabeba kichwani. Kwa hiyo majirani wakasema nini? Tunawapenda sana jinsi tunavyowaonaona yani. Mtaa wa kwanza tulikuwa tunakaa Segerea, tulikuwa tunakaa Segerea shule, walikuwa wanatamani hivyo. Mtaa wa pili tumekaa Bonyokwa, tuliishi Bonyokwa kule, kulikuwa na wenzetu washai kuigiza igiza, walikuwa wakituona sisi wanasema, aisee nyinyi mnafaa sana kwenye mambo ya maigizo maigizo, yani mnakuwa mnafurahisha furahisha mkiwa pamoja. Lakini tulikuwa bado tuna mpango huo. Tulivyokuja tena Segerea ndio tukawa sasa tumeingia sasa katika game, na kweli bwana watu wote wanasema wanafurahi kwa kutuona. Kwa hiyo walianza majirani zetu kabla hata hatujaanza kunani kwa wasanii.
Walianza majirani.
Walianza majirani, yeye bwana, hata kipindi tulikuwa tunaposti kabla hatujajua Instagram, tujifahamu Facebook, tukiposti Facebook mimi na yeye, watu wanafurahi kwa sababu tulikuwa tunapenda tuposti vitu tofauti tofauti, ama akiposti yeye mimi na comment vingine, yani kama mtu sio kama sio mtu na mkewe vile, labda nasema naomba namba yako nini, watu wanakuwa wanashangaa na staajabu.
Sasa wewe vipi?
Bwana mtoto noma mwanangu, bwana unaona kama vipi, naomba namba yako ya simu, watu wanacheka, au si mkewe huyu? Masiara kama hayo ndo imekuja mpaka sasa hivi.
Sawa, ANKO Zumo, 2020 ndo hiyo bwana, tuna imaliza maliza. Wale ambao wamewasupport kwa kipindi chote nao ndo wanafanya tuzidi kuwaona na tuendelee kuona kazi. Plani ni nini haswa kwa sasa hivi kutoka kwenu?
Bwana, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, mwaka 2020 ni mwaka ambao pale mwezi wa kwanza kila mtu alijitahidi kupanga mikakati mingi, ikiwepo serikali yenyewe ilijitahidi kupanga mikakati mingi ya maendeleo, wasanii wengi walipanga kufanya mikakati mingi ya maendeleo kutokana na sanaa zao, pamoja na wengine wa kawaida. Lakini tukakumbwa na mitihani hii kuja corona, japokuwa ndo bado ipo ipo inaishaishia, hii ndio ikatuangusha na kutuporomosha kweli kweli. Ikaja Ramadhani. Ramadhani waga watu tunakuwa tunadora dorora, unaona baada ya Ramadhani, lakini ni mwaka ambao kwetu sisi wa Tanzania ni mwaka wa uchaguzi, unaona nao vile vile katika ubizo wa kampeni. Kwa hiyo mpaka kuvuka kufikia hapa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana, kwa sababu kuna kipindi unakuwa unakata tamaa ya maisha, unakuja saa nyingine kuna wengine wanakuja wanalia, saa nyingine anakuja kukuomba hela mtu ambaye wewe yani umepanga kesho mimi naenda kwa fulani kumwomba nipe hata 20,000, yeye anakuja anakupigia simu anakuomba 10,000. Unaona hiyo?
Shughuli.
Mwaka yani 2020 mwanangu, yani mpaka tunavuka yani sawa sawa, yani tuko katika wimbi fulani hivi tumepigwa, tunataka tuende ng'ambo ya pili. Kwa hiyo kwanza kabisa tunamwomba Mwenyezi Mungu mwaka 2021 inshallah tuanze vizuri, atufidie mitihani mingi ambayo imetukumba mwaka 2020. Vile vile nipongeze serikali kwa jitihada zake. Kiukweli kama tu wangekuwa viongozi wetu waogaoga bado tungeshikamana na hii corona, hata kama uchaguzi wenyewe usingefanyika, unaona, tungekuwa tumerudi nyuma, watoto shule la saba wasingefanya mitihani, form 4 wasingefanya, unaona, lakini tumepambana yani mwaka huu tunakuja kuingia kwenye uchumi wa kati, yani dunia inapata shida, sisi wabongo ndio ile tunapenya penya. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu katubariki kwa hilo, lakini kazi ambazo tumeziandaa kikweli sisi tulikuwa tunazikusanya, kwa sababu kwa upande wa sanaa yetu sisi maigizo tofauti na nyimbo, sisi kidogo tunapata shida kwa sababu tunakuwa tuna location nyingi nyingi, unaona, na watu lazima wawe wengi ili kazi yako iwe nzuri. Sasa jinsi ya kuwalipa wale, alafu kiangalia na mauzo ambayo unauza kazi yako kidogo inakuwa haiendani, unaona. Kwa hiyo wito tu kwa serikali, wasanii kipindi hiki tumejitahidi sana kuipigia debe kampeni. Wengi tumechekwa, tumetukanwa, tumeambiwa tuna njaa, si maneno kila aina maneno.
Lakini kiukweli hata wewe ukiona jirani yako yupo tayari kutukanwa kwa ajili yako unajisikia faraja. Sisi tulikuwa tupo tayari kutukanwa kwa ajili ya uongozi halali wa awamu ya 5. Kwa hiyo utuangalie sana sisi wasanii, mauzo ya kazi zetu, kazi tunazozifanya, tunaomba tupate faida hizi kazi. Japokuwa tuipongeze na bodi ya filamu, najitahidi kuchukua kazi zetu kupeleka nje. Kwa hiyo ni hivyo, na mashabiki vile vile tunawapenda. Unajua mashabiki hawana uwezo sisi wa kutupa hela, lakini jinsi wanavyocheka na kutuambia, unajua na kutuona, wanaweza watu wanataka pige picha na sisi, wanatupandisha vile. Wakitukaushia, bana huyo Zumo kausheni. Wanakausha mimi bana hapa sijulikani au sio? Lakini ukifika wanafurahi. Kwa hiyo tunawashukuru, tunafurahi na tunawaahidi kazi nzuri sana huko mbele. Zipo, tumeziweka.
Sawa, kuna yule ambaye anaweza akawa anafahamu akaunti ya Anko Zumo ya Instagram, ya Habiba, ya Mai, lakini huenda hawafahamu YouTube ambayo tunaamini ndio njia rahisi ya kukaa karibu na kazi. YouTube channel ya kwenu ambayo wanaweza wakaona kazi kwa urahisi ambaye haifahamu.
Kwenye YouTube channel bwana, ukianza tu Anko Zumo zinakuja kama 10,000. Yaani mpaka unapata account ya Anko Zumo mwenyewe, kazi kweli kweli. Lakini kazi yangu mimi ni Anko ya kawaida ANK02, unaacha nafasi unaandika Zumo. Wakati unaandika tu Anko Zumo zinakuja Anko Zumo nyingi, lakini tafuta ile Anko Zumo ndio kuna kazi zangu zenyewe. Wengine wanaweka picha hiyo, ukiingia ndani unakuta chengine au sio. Kwangu mimi ndio hiyo Anko Zumo. Kazi zetu zipo na sasa hivi ndio tunaelekeza nguvu zetu huko kwenye YouTube. Ina maana kuna kazi tumeziandaa bado hatujaanza kuzipromote na kuweka YouTube. Kila wiki kutakuwa na kazi mpya nzuri, tutaangalia huko. Na kwenye Instagram tutakimbizana kama kawaida.
Sawa, Anko Zumo. Zumo, nakushukuru bwana kwa time yako.
I said no, asante sana.